Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena na tena, watumishi wa Mungu, taifa la Mungu. Na wakaribisha tena wasikilizaji wangu bao mmeendelea kupata nafasi na neema ya kufuatilia mafundisho haya ambayo Mungu ametupatia na ameturuhusu tuendelee kujifunza. Bado tungali pale pale na kwenye nafasi ile ile ya kujifunza kwa habari ya lango la ndoto. Somo letu ni lile lile linasema ndoto kama lango, na hii ni sehemu ya nne ambayo tunaendelea nayo kwenye lango letu la ndoto. Tulishia kwenye kifungu kinachosema sababu za kutoota ndoto na kutoelewa ndoto na kutoamini ndoto, kusahau na kupuuza ndoto. Kwa hiyo leo utajua sababu zipi zinazosababisha wewe usiote ndoto wala usielewe ndoto wala usiamini ndoto na zinazosababisha upuuze. Leo tutajifunza kwenye nafasi hii. Naomba upate usikivu tena wa kutusikia, na Mungu wa mbinguni ataendelea kukupa neema ya kuendelea kusikia vyema haya ambayo tunajifunza. Sababu namba moja, naomba niende moja kwa moja. Sababu namba moja, na kabla ya kutaja sababu, andika kifungu hichi wewe unayeandika. Sababu sita za kutoota ndoto, kwamba kuna sababu sita zinazosababisha wewe usiyeota ndoto wote. Kwa hiyo mwenye maswali kwamba pasta, kwa nini sioti ndoto? Ziko sababu sita zinazoweza kusababisha. Pengine unaweza usiwe nazo zote, lakini miongoni mwa hizi mbili au moja uelewe ndio itakayokuwa sababu inayosababisha usiote. Sababu ya kwanza, kuachwa na Mungu. Kuachwa na Mungu ni moja ya sababu kubwa ya mtu kutoota ndoto, kwamba ulikuwa muotaji, sasa sio muotaji tena. Hii ni kibibilia, si hadithi ambayo imeundwa isemwe, ni kibibilia kwamba sababu ya kwanza inayoweza kumsababisha aliyekuwa anaota ndoto sasa hivi haoti ndoto tena, ni sababu namba moja ni kuachwa na Mungu, sawasawa na kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 28 na ule mstari wa 15. Samueli wa kwanza 28 na ule mstari wa 15, takusomea namna ambavyo Biblia inasema. Samueli wa kwanza 28 15 na mpaka 20. 15 mpaka 20. Samueli wa kwanza 28 15 mpaka 20, nasoma kwa haraka. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona unanitaibisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akamjibu, mimi nimetaabika sana, kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena wala kwa manabii wala kwa ndoto. Shika hii sentensi, narudia tena. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana, kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanye nini. Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi ikiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? Yeye Bwana amekutenda kama alivyosema kwa kinywa changu. Bwana amekulalulia ufalme mkononi mwako na kumpa jirani yako, yaani Daudi, kwa sababu wewe hukuitii sauti ya Bwana wala kumtimizia hasira yake kali juu ya Amaleki. Kwa sababu hii Bwana amekutenda hili leo. Tena pamoja na wewe Bwana atawatia Israeli mikononi mwa Wafilisti, hata na kesho wewe na wanao mtakuwa pamoja nami. Tena Bwana atawatia jeshi la Israeli pia mikononi mwa Wafilisti. Mara Sauli akaanguka chini Furifuri, akaingiwa na hofu kuu kwa sababu ya maneno hayo ya Samueli, wala hakuwa na nguvu yoyote, kwa maana hakula chakula mchana kutwa wala usiku kucha. Sababu ya huyu mtu kutosikia neno, hasemeshwi tena na manabii, wala akilala hapati ndoto yoyote inayosema kwa habari ya maisha yake juu ya yale yanayotokea na yale yatakayotokea. Chunga sana mtu wa Mungu, uliyekuwa unaota ndoto sasa hivi huoti ndoto. Mungu alikuwa anawatuma watu wake, watumishi wake, wahubiri wake, walimu wake, wachungaji wake na wainjilisti na walimu kukuonya au kukupa maelekezo ya namna ya kusema. Sasa hivi hauwaoni tena. Sasa hivi ukisoma Biblia huelewi. Sasa hivi ukisikia mahubiri huelewi. Sasa hivi ukilala hupati njozi yoyote ambayo Mungu anakupa maelekezo ya kufanya. Elewa, sababu ya kwanza ni Mungu amekuacha. Kuna mahali ulikuwa mkaidi. Kwa sababu namba moja ya mtu asiyeota ndoto, ameachwa na Mungu. Sasa utafanyaje? Endelea kufuatilia somo, utaelewa. Sababu ya pili ya mtu asiyeota ndoto ni kutoamini. Kutoamini ndoto kunasababisha usiote ndoto. Sasa pasa hii inahusiana na nini? Huwezi kuongea na mtu asiyekuamini. Mimi nitaongea na wewe mara moja, taongea na wewe mara ya pili. Kama huamini hichi ninachokwambia, siwezi kuongea na wewe tena. Kama Mungu ataongea na wewe kwa ndoto, huamini kile alichokisema, hawezi kuendelea kusema na mtu asiyeamini njia hiyo ambayo Mungu anaipitisha. Atatafuta njia nyingine ya kusema na wewe. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 na mpaka wa 8 na Luka 1:20. Nitatangulia kusoma kitabu cha Luka sura ya kwanza na mstari wa 20. Luka 1:20, alafu tutaenda kwenye Waebrania. Luka 1:20, sikia neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Luka sura ya kwanza na ule mstari wa 20, anasema, na tazama utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile itakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Huu ni Mungu anaongea na Zekaria. Zekaria hakuamini, baba wa Yohana Mbatizaji. Mungu anaongea naye kwa habari ya mwanaye kwamba atampa uzao. Alikuwa katika hali ya uzee kiasi kwamba hana uwezo wa kuzaa tena. Mungu anachukua nafasi ya kuongea naye tena na kumweleza utazaa. Kitendo cha kutoyaamini yale, Mungu anatamka ububu juu yake. Kitendo cha Mungu kukufunulia kitu halafu usikiamini, unasababisha sauti ya Mungu ikome kwako. Na pana adhabu saa ingine. Acha niende kwa haraka sana kwa sababu muda wetu nako hautaushi. Waibrania sura ya 11 mstari wa 6, fuatana na mimi pamoja. 11:6, kitabu cha Waibrania. Biblia inasema ya kwamba Waibrania 6:11, Waibrania 8:10, Waibrania 11:6. Neno la Mungu linasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Pasipo imani huwezi kumpendeza, na hawezi kusema na mtu ambaye hampendezi. Kwa usipoamini alichokisema humpendezi Mungu, na kama humpendezi hawezi kesho kurudia kuongea na wewe kitu kama hicho. Acha nikurudishe mstari sura ya 10 mstari wa 37 na wa 38. Tasoma mstari wa 38. Waibrania 10:38, sikia. Anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Kwa katika kile atakachosema, ukisitasita, roho ya Mungu haina furaha na wewe, na kama hana furaha na wewe hawezi kuendelea kusema. Kwa sababu ya pili inayosababisha aliyekuwa anaota ndoto sasa haoti ni Mungu alisema naye zaidi ya mara moja, hakuamini kile ambacho Mungu alisema naye. Mungu amenyamaza tena. Kifungu cha pili, nimesema viko vifungu 6. Kifungu cha pili, kupuuza ndoto. Kupuuza ndoto. Kupuuza ndoto. Hii inasababisha Mungu asiongee na wewe tena kupitia ndoto.
Isaya 42 mstari wa 20. Isaya 42 na ule mstari wa 20. Karibu tuendelee. 42 mstari wa 20, kitabu ni cha Isaya. Neno la Mungu linasema katika Isaya 42 mstari wa 20, anasema unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni, masikio yake ya wazi lakini hasikii. Mambo mengi unayaona lakini huyatii moyoni. Masikio yako yanakuwa wazi kusikia saa ingine unachosemeshwa kwa njia njozi, lakini huyatii moyoni, inasababisha Mungu asiongee. Sababu huwezi kuongea na mtu anayekupuuza. Utaongea naye mara moja na kupuuza, rudi kibinadamu. Unaongea na mtu mara moja amepuuza, mara ya pili amepuuza, mara ya tatu huwezi kuendelea kuongea naye, maana utakuwa na matatizo ya ufahamu. Sasa kwa Mungu ni zaidi. Hatua inayofuata, kifungu kinachofuata, kutotunza ndoto kwa maana ya kuandika. Hii ni sababu kuu sana ambayo natamani nikuelekeze. Unapoota ndoto andika, kwa sababu mwanadamu hana uwezo wa kuvikumbuka vitu vyote. Kuandika kuna kusaidia. Wakati unatafuta tafasiri unakumbuka ulichokiota. Hey. Hesabu 2, Habakuki 2 na mstari wa 2. Angalia maelekezo anayotoa Mungu. Habakuki 2 na mstari wa 2. Kitabu cha Habakuki sura ya 2 na ule mstari wa 2. Habakuki 2:2. Habakuki 2:2. Anasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kusoma kama maji. Maana yake anakufunulia akitarajia andika. Kuna vitu anaongea leo vinatokea baada ya miaka 3. Kwa hiyo utakapokuwa unaandika baada ya miaka hiyo, inapokaribia ule muda aliyokusudia itokee, anakukumbusha tena urudi kusoma kile, ili anapofanya kisiwe asiwe amekifanya kikakushangaza kwamba mbona kimekuwa ghafla. Tunza ndoto, andika. Sasa huwezi ongea na mtu hata darasani, huwezi mfundisha mwanafunzi asiyeandika na ukawa na amani naye. Na mimi makanisani, huko kanisani huwa nasisitiza sana watu wawe na daftari, na wengine hususa wale wenyeji ambao hawaje na madaftari, na waamuru kuwafukuza kabisa, kwa sababu haiwezekani mimi mchungaji na muda wa kukaa kwenye madhabahu kuongea kitu na Mungu kwa muda, saa ingine ni masaa 3, 4, 5, ili Mungu anipe cha kusema, naandika, halafu nawafundisha watu wasiotaka kuandika. Ikiwa mimi mchungaji ambaye na kiwango kikubwa cha kumjua Mungu kuliko wao siwezi kuyakariri yote, vipi kwa wao? Halafu hawaoni umuhimu wa kuandika. Hapana, Mungu anamwambia Musa andika, Mungu anamwambia Isaya andika, Mungu anamwambia Hezekia andika, Mungu anamwambia Yeremia andika, Mungu anaongea na Habakuki andika. Ni taratibu ya Mungu kuandika. Biblia yenyewe imeandikwa. Kwa nini unachofundishwa usiandike? Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Utasoma kwenye hicho kitabu, na mimi nitaishia hapa na nitaanzia hapa kuendelea juu ya vipengele vilivyosalia. Mungu wa mbinguni akubariki. Asante kwa kutupa sikio lako na kutusikiliza. Amen.